Yake na kile ambacho nilikuwa nakizungumza kuhusiana na Azam FC amekiweka wazi hapa FADLU DAVIDS kwamba anataka pre-season ya iwe ya aina gani kabla hawajarudi Dar es Salaam. Sasa
Kwa kifupi alikuwa anazungumzia kuhusiana na kwamba walikuwa wameanza maandalizi na walikuwa wameanza maandalizi kwa mchezo wa kirafiki baada ya siku mbili zilizopita kucheza mchezo mwingine wa kirafiki huo, hivyo mwalimu alikuwa anahitaji kuweza kuona wachezaji wake wanarecover vipi kutoka mechi moja baada ya nyingine, kwa sababu kwenye huu msimu kuna ratiba ngumu, na ratiba ngumu yake aliyoitaja ni kwamba kabla ya AFCON kila timu itakuwa inacheza mchezo mmoja kila baada ya siku 3. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kuona wachezaji wake wanaweza wakareact vipi, na ndio maana kabla ya siku mbili amecheza mchezo mmoja na jana tena amecheza mchezo mwingine, lakini anaamini ya kwamba tayari utimamu wa kimwili na kiakili kwa wachezaji wake upo sawa, na anaamini ya kwamba kwenye hii wiki moja iliyobakia tayari atakuwa amewajenga wachezaji wake kiufundi na kimwili, na watakuwa tayari kwa ajili ya ligi na watakuwa tayari kwa ajili ya dakika 90 za michezo ambayo inaenda kuikabili Simba siku za usoni kabla hawajarejea Dar es Salaam.
Sawa. Mmemsikia FADLU DAVIDS kutokana na tafsiri ambayo ameizungumza hapa Cheo na namna ambavyo amezungumza ndio kile ambacho nilikuwa nakisema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevikubali kutoka kwake, namna ambavyo amepanga pre-season bila kusahau mazingira, hali ya hewa ambavyo ni vitu muhimu sana kwa wachezaji kwa ajili ya kujiandaa na msimu mzima ambao unafuata.
Mimi miongoni mwa vitu ambavyo ananifurahisha kocha wa Simba, FADLU DAVIDS ni mkweli. Na nitakwambia kwa nini. Unajua ukimsikiliza vizuri kuna namna ameweka wazi kwamba kwa sasa kikosi chake sio wachezaji wote wanaweza wakaanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wako na energy ile ile walioanza nayo. Na ndio maana nimemsikiliza kuna muda amezungumza kwamba anatamani kwenye wiki moja ambayo itabaki kabla msimu kuanza wajaribu kuwabidisha wachezaji wao waweze kufikia level ambayo itakuwa ni nzuri kwao kuanza msimu kwa nguvu. Kwangu mimi ni mwalimu ambaye namhusudu kwa falsafa yake ya utendaji wake wa kazi. FADLU DAVIDS kuwa kocha mkweli inasaidia kutibu magonjwa mengi kwenye klabu. Wote tunafahamu Simba wamekuwa wakipitia kipindi kigumu kwa ajili ya kuitengeneza timu ambayo itakuja kuwa imara zaidi. Lakini inapendeza zaidi pale wanapokutana na mwalimu mkweli ambaye anazungumza vitu ambavyo havileti matarajio ya uongo kwa mashabiki, havileti matarajio ya uongo kwa watu wanaopenda soka, wala havileti matarajio ya uongo kwa viongozi wa klabu ya Simba. FADLU DAVIDS amenyoosha vizuri. Wachezaji wake kwa sasa wako kwenye kipindi cha kuandaliwa kuwa bora, kwa sababu anajua ratiba ligi ikianza inaenda kubana. Tuna mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika mwezi wa 12 nchini Morocco. Kwa hiyo ukipiga hesabu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pia kuna mechi ambayo Simba atatakiwa kucheza. Ukija kwenye ligi kutakuwa na mechi back to back kila baada ya saa 72 timu inashuka uwanjani. Tafsiri yake ni kwamba FADLU DAVIDS anataka kuiandaa Simba ambayo itakuwa tayari kupambana kwenye hichi kipindi ambacho ratiba inaenda kuwa ngumu ya ligi kwa timu zote ambazo ziko nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini FADLU DAVIDS kila kitu anachofanya sasa hivi kwenye kambi yake ya maandalizi ya msimu ujao kinalenga taswira yake anavyoona ushindani utakuwa mkubwa kwenye ligi msimu ujao. Mimi nimemhusudu kwa kuwa mtu mkweli, kwa kuzungumza kwamba wachezaji wake wengi bado hawawezi kucheza dakika 90 kwa sasa, kwa sababu tunafahamu wachezaji wametoka kwenye mapumziko, wachezaji wengine wamekuja hakuwa nao msimu uliopita, kwa hiyo fitness level yao wala hakuwa ameitrack mpaka ambavyo wamekuja kujiunga na Simba, ndo anaona akipokea ripoti kutoka kwa kocha wa viungo anaiona ripoti ya wachezaji mmoja mmoja, level zao za fitness ziko wapi, na yeye apangilie vipi program zake za maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo mimi kwangu naamini inawezekana kama mipango ya FADLU DAVIDS itaenda vizuri kama ambavyo amezungumza, pengine msimu ujao tunaweza kwenda kuiona Simba bora, kwa sababu mwalimu amezungumzia udhaifu wa timu yake uko wapi, manake anaenda kuutibu. Lazima wamefanya SWOT analysis kwenye kikosi chake, amekifanyia tathmini kikosi chake, wapi kina nguvu, wapi kina udhaifu, wapi kinaweza kutake chances, sehemu ambayo yeye anaamini wana ubora mkubwa, lakini sehemu ipi ambayo kwake anaiona kama ni riski kwa timu kwa ujumla ikiwa uwanjani. Hizo zote anakuja kuzitengeneza sasa hivi kwenye kipindi hiki Ili ligi itakapoanza watu waione Simba yao ambayo wamemiss kwa muda mrefu.
Na hata hapo Ailini, mfano tume pre-season Simba na Yanga ratiba yao imekaa kimtego sana.
Ndio.
Kama kuna mtu atazubaa, inawezekana tukaona maajabu mengi sana kwa wachezaji wao kwenye huu mwanzo wa hii michezo ya kwanza, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Simba na Yanga wana wiki, kila mtu ana tamasha lao tarehe 10, tarehe 12. Baada ya hapo wana mchezo wa dabi ambao ni ngao ya jamii tarehe 16. Ukitoka tarehe 16 watu wana siku 4 pekee kwenda michezo ya kwanza ya ligi ya mabingwa tarehe 20, mmoja Gaborone, mwingine Wiliete.
Sure.
Sasa ukiangalia interval ya siku hapo katikati, ina maana hamna mtu ambaye atakuwa na mechi za kucheza za kirafiki hapo zaidi ya kipindi hiki cha pre-season. Kwa hiyo kama utashindwa kuchanga karata zako za kucheza mechi za kirafiki sasa hivi mfululizo, mechi ambazo kama mwalimu zitakujengea tafsiri ya wachezaji wanaenda kufanya nini, huwezi ukatoboa. Na ndio maana mwanzoni mimi nimesifu Azam na Singida. Azam yupo pre-season ambao ana mechi takriban 3 mpaka 4. Singida yupo kwa la pale, wana michuano ambayo imeandaliwa na Fountain ambao nao wanaenda kupata mechi 3 hadi sasa watu kama hao, ina maana mtu ana mfululizo wa mechi ambao anaenda kucheza, hata kama sio intensity kubwa, ila inampa mwalimu kitu ambacho anaenda kuangalia, kikosi changu mimi naweza nikaanza na huyu na huyu na huyu.
International.
Mfano jana nimemsikia mwandishi wa habari mmoja ambaye yupo na timu pale ya Simba, alikuwa anazungumzia wachezaji ambao wameperform vizuri. Amesema Semfuko ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwenye kiungo vizuri sana kwenye eneo la katikati. Sasa mwalimu, mfano sasa hivi Semfuko anacheza vizuri, bado una wachezaji labda kina Jean Charles wao ambao walikuwepo kwenye kikosi msimu uliopita. Sasa hivi una maingizo labda ya kina Kamalao, una maingizo ya kina Kante, sijui kina nani kwenye eneo la katikati, wachezaji wengi. Unatengenezaje kikosi ambacho kitakuja kulileti na kikosi kilichopita, na ukizingatia wachezaji wengine wa first 11 wapo timu ya taifa? Kwa hiyo muda ambao unahitaji wewe kuufanya ni huu wa pre-season. Ndio maana nikakumbusha kwamba hizi Simba na Yanga sasa hivi pre-season ndio muda ambao wanatakiwa kucheza mechi nyingi za kirafiki. Ukibugi sasa hivi inawezekana tukaja kushuhudia timu inakuja kuhangaika kucheza mechi za kwanza, mwalimu anahangaika, mchezaji fulani anamwanzisha yupo kwenye kiwango kibovu, alafu mchezaji anaingia kipindi cha pili anacheza vizuri, mchezo unaokuja unasema yule aliingia kipindi cha pili alikuwa na performance nzuri, ngoja nimwanzishe saizi, anacheza vibaya. Yule aliyecheza vibaya kipindi cha kwanza unamuingiza mechi ijayo kipindi cha pili ana perform vizuri. Kwa hiyo walimu wanatakiwa kuwa makini sana na ratiba hivi sasa, na ndio maana nimependa Fadlu ameishitukia ratiba, amesema ya kwamba anaangalia namna gani ambavyo anaweza kajenga kikosi chake kwenye hii wiki iliyobakia, akacheza michezo miwili mpaka mitatu ya kirafiki, na akaangalia wachezaji wake namna ambavyo wanamaliza dakika 90 kabla hajaenda kwenye michezo ya ngao ya jamii na michezo mingine ambayo inafuata.
Sawa, saa 1:43 kwa majira ya Afrika Mashariki. Nashon Mwambande pia yuko hapa. Wakati tunamsikiliza Ahmed Ali, tukirudi tutamsikia Nashon Mwambande ana maoni gani juu ya hili ambalo linaendelea kule Misri na kambi nzima ya timu ya Simba. Lakini pia tukirudi fedha za mshua ziko hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Kwa hiyo usikae mbali, tutakuja kukumbusha jinsi gani ya kushiriki na kupata pesa. Hamisi William kutokea YouTube anatusikiliza, Joe Robi Mwita, G Sila, Maya Maiko anatupata vyema hapo studio. Mitano tena kwa wote ambao mko hapo. Sawa. Haya, Ahmed Ali yupo hapa akizungumzia pia ishu ya jezi mpya, ambacho hapa hivi karibuni tu tulikuwa tukizungumzia juu ya huu ujio wa vitu ambavyo klabu inaweza kutoa kwa mashabiki na kufanya biashara kabla dirisha la usajili halijafungwa, lakini pia kabla ya ligi haijaanza.
Jezi za Simba Sports Club kwa msimu wa 2025.
Ni Jumatano ya wiki ijayo.
Yes.
Nimependa kwanza ishu ya jezi kutambulishwa na mchezaji mkubwa. Ukiangalia kwa wachezaji wakubwa ambao wameshawahi kutikisa barani Afrika na dunia, walio staff kuna Didier Drogba, kuna Samuel Eto'o. Kwa profile ambayo amemuelezea mchezaji huyo, moja kwa moja mimi akilini mwangu ikanijia kwa wachezaji hao. Sasa nasubiri nione kama atakuwa ni miongoni mwa hao wawili ama vinginevyo. Kuwepo kwa mchezaji mkubwa kutambulisha jezi, mchezaji ambaye anafahamika Afrika nzima na dunia, Cha kwanza ni faida kwa upande wa klabu ya Simba kibiashara, kwa sababu brandi na jina la huyo mchezaji na namna ambavyo anafuatiliwa itakuwa ni sehemu ya klabu ya Simba kuuza jezi nje ya Tanzania na jezi yake, jezi hiyo kuonekana kwenye nje ya mipaka, na pengine inaweza ikapata soko pia kwa maeneo ambayo ni nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni faida kwa upande wa klabu ya Simba kwenye namna ambavyo wataibrandi na kuitangaza jezi yao. Kwenye ishu ya usambazaji wa jezi, unajua Simba mimi sina shaka na mashabiki wao namna ambavyo wamekuwa na moyo wa kununua jezi za klabu yao. Utakumbuka kuna mwaka fulani kipindi wako na mzabuni fulani alitambulisha jezi, alafu jezi ilikuwa chache zikaisha ndani ya siku moja. Hali ambayo ilipelekea mpaka jezi ikauzwa kwa shilingi 60,000 na wengine wakanunua mpaka kwa shilingi 100,000. Sasa leo hii ni tarehe 21, zoezi limetangazwa jana. Natamani kwa hizi siku zilizobaki jezi zisambae mikoa yote, na kizuri ni kwamba tayari walitangaza kwamba mtu wote ambaye anataka kuuza jezi kwa bei ya watamuuzia kwa bei ya jumla, na pisi ni pisi 1800, yani pisi 600 kwa rangi zote tatu. Kwa hiyo naamini kama hawajasambaza jezi basi wanatakiwa kuhakikisha kwamba jezi hizo zimesambaa maeneo yote, mikoa yote, ili Mtanzania ambaye atakuwa anaiona saa 1 asubuhi yuko Katoro Geita, saa 1 jioni yuko zake Katoro anaangalia kwenye TV, kesho asubuhi anakwenda dukani hapo hapo Katoro anaipata jezi. Kwa hiyo wanatakiwa kuzingatia sana kwenye distribution ya jezi ili Watanzania na mashabiki wa klabu ya Simba ambao watafanikiwa kuziona jezi siku ya tarehe 27, basi tarehe 28 wawe tayari wamezipata. Na ukiangalia kwa upande wa klabu ya Yanga, wao namna ambavyo wanauza jezi pia wamekuwa wakihusisha matawi. Wanauza kwa matawi, yanaweza akafanya organization, labda tawi la Uyole Mbeya au tawi la Kiwira huko Tukuyu, wanaagiza jezi kwa namna yao. Kwa hiyo Simba nao wanatakiwa kuliangalia hili. Ukiachana na kusambaza kwa wafanyabiashara, wanatakiwa waangalie hata kwa matawi yao ili wasambaze jezi na mashabiki waweze kuzipata kwa urahisi na kwa wakati.
Sawa. Haya, tukumbushane kuhusu na fedha huku mkiwa mnapiga simu, nipitie comment mbili tatu hapa YouTube wakati huu ambao mnakumbusha fedha. Cheo.
Yes, muda wa kwenda kutoa washindi ndio huu, na tuwakumbushe watu kwamba
Jamani.
Labda Neema ni mtu wa asili ya Mbeya huko. You never know.
I say.
Wale wenyewe wanatafuta sasa hivi sehemu zao.
Tena alo staff manake si ambaye hachezi sasa hivi.
Mimi sijui bwana, mambo ya YouTube bwana.
I say. Na Neymar si anacheza.
Sasa iko hapa Senza Masanja anasema kutokea wapi huko anatusikiliza. Shedrack Machalika anasema Morocco atatusamee tuna jambo letu Ijumaa. Haya sawa. Inyonga Mlele ndo Sanza Masanza anapatikana. Julius Mengani anasema mwambie Ahmed tulishazoea story hizo. Mary Kididasi anasema Tanzania na Morocco wanacheza tarehe ngapi? Ni Ijumaa, ni kesho jamani, tukutane katika dimba la Benjamin Mkapa. Shedrack Machilika anasema Morocco atatusamee tuna jambo letu kesho. Sawa. Sajidu Zulaika anasema Taifa Stars bingwa. Sawa. Juma Semindo anasema morning studio, morning. Kila la heri Stars kesho. Haya. Sasa huyu mtu wa Lady Aizo anasema sisi sio Yanga na wala hatuwezi kujifunza kwao, ndio maana hawatupendi ama wanapenda kuigaiga. Sawa. Wangoko Black Sea anasema asije akawa Samata. Samata anacheza jamani, Wangoko.
Samata anacheza.
Wangoko.
kote nyoni.
Sawa.
Nyoni ametikisa dunia kaka. I say.
Sawa, labda Mbeya, we never know. Sawa.
Mbeya ni dunia.
Sawa. Haya, Lusajo Makabuku anasema kutokea Mbeya. Nimependa bwana. Mbeya mimi nawakubali sana. Na Lusajo Makabuku anatokea huko.
Hiyo simwa kabisa umeiona.
Sawa, Justin Brothers anasema aka Cheto Boy kutokea Mbozi Rukalaijo. Hapa Tanzania Simba wanachokifanya hakuna kukiiga, kwani kila sehemu wanakuwa na kitu cha kipekee. Sawa. Shedrack Machilika asema yuko hapa, Kelvin Gugwa na wengine wengi ambao wanatusikiliza, Jafari Nyungu, G Sila, Damiani Ambrosio, Festo Zabron na Jibali Joakim. Anasema atakuwa Samuel Eto'o. Kwani nyinyi mnaonaje?
Tetesi zinasemaje huko? Ni nani? Maana YouTube wamekuwa wakifikiria sana.
Nation kataja hapa.
Nani?
Nations kataja hao wawili.
Nani?
Yaani kwa profile alizotaja wachezaji ambao mimi nawaona ni Samuel Eto'o na Didier Drogba kwa namna alivyoelezea. Kwa tusubiri tuone.
Sawa, wasema
Au kama Lutengano ana za ndani sawa.
Lutengano au Chisano.
Au Chisano.
Kuna yote mwenye story kwamba nani atazindua jezi?
Chisano ni mafia. Hizo vitu anajua. Kwa hiyo unajua watu walioandika magazeti wanakuwaga na story yani zile ambazo wenyewe hamwezi kuwa nazo.
Okay.
Kwa hiyo yani hizo Chisano hizo story anajua, labda amue tu kuvunga tu kukaa kimya tu.
Kabisa. Tupe habari Chisano. Kati endelea kufikiria, kuna Agrey Morris huko ametangazwa pia. Na mshabiki wa YouTube anasema Hamis William, labda ni Agrey, atakuwa Agrey Morris ndo atatangaza jezi ya ye Mungu wangu.
Pia kuna wengine
Msomeni YouTube wenyewe, mimi nimeshindwa.
kuna kina Yaya Toure, Yaya Toure, Toure na huyo na msupport kina John Obi Mikel, nao ni wachezaji wakubwa pia.
Ndio kuna mtu kaandika hapa. Basi Simba lakini ile kampuni, you know, ile kampuni ya ambayo ina nanili jezi, ina supply jezi za Simba ni kampuni kubwa. Na unaweza kushangaa hata Drake amekuja hapa.
Sio
Drake.
No, Drake anakuja kama msanii ambaye atamleta. Unaangaliaga matamasha yale.
Akasema watakuja na wasanii kweli.
Kwanza kushangaa Drake amekuja amemleta labda mchezaji wa
Ila unafiki unafiki
Nitawaheshimu sana. Yaani
N'Golo Kante.
duniani.
nitawaogopa.
Amekuja na N'Golo Kante.
Wamshushe Drake.
Na N'Golo Kante pale.
Labda Dogolema.
Sometimes inatokea.
Weekend.
Na ndio weekend, mtu haini pesa kwanza.
Haya, nyie
I say.
Unajua?
mtafuteni magari. Haya.
Alafu huu ugomvi alikuwa nao nani wa Flavor yule?
Haja the credible.
Haja. Haja is credible.
Na watu walimsaliti Haja, watu wa humu ndani.
Sasa Haja sasa kapata support kutoka kwa Chisano.
Jeyara.
Chisano the credible.
Jeyara, mbona unaondoka?
Yeye ndo atakuwa anaingia na ila Chisano kwa fikiria nini kamtaja Dogorema.
Amake hawezi kumleta Drake bwana. I say.
Sasa Dogorema naye si ndo au ni Rema, you never know. Rema ndo atakuwa msanii.
Rema yule wa Nigeria.
Yes.
Rema fresh, Rema wanaweza wakamudu.
So atapata chance ya kumiti na Dogorema wa Tanzania. Hivi
Rema Rema mwenyewe akija kumuona Dogo Rema, atalia sana. Atalia sana.
sema ule msanii hana vipengele labda uje navyo wewe.
Ni mbingu na ardhi, yani
Okay, sawa. Sasa sisi leo inabidi tuondoke na wimbo wa Dogorema producer.
Kabisa.
Sababu huwezi jua ndo atamleta mchezaji mkubwa ambaye atamleta jezi za Simba. Sasa ataimba nyimbo gani pale? Weekend au sometimes?
Hiyo hiyo weekend si ndio inabamba?
Acheni unafiki.
Saa 1:58, jinsi ya kushiriki kupata pesa ni rahisi sana.
Yeah, ni rahisi mno kwa wewe mtumiaji wa Airtel, Vodacom, Yas pamoja.